Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Waandishi wa habari tuliowaiteni, kwanza tuwaombeni radhi kwa sababu jambo letu limeendana kinyume na muda tulivyopanga, kwa sababu muda tuliopanga na kipindi tulichokuwa nacho ni vitu viwili tofauti, lakini mtuwie radhi kwa hilo, kwa sababu tutumie uchache wa maneno lakini yawe na uzito fulani katika haya tunayoyakusudia kuyaongea. Moja, katika kuwaiteni hapa tuna mambo matatu. Katika haya matatu, mojawapo sisi waganga watafiti na usajili wetu, maana yake tuna cheti cha usajili wa kiserikali tukiwa kama taasisi ya Umoja wa Waganga UMAWATI. Lakini miongoni mwa Umoja wa Waganga UMAWATI tuna watu wanaoshughulika na habari za tiba za design tofauti. Kuna waliowepo katika habari za kuwa kwamba wanategemea labda wapandishe mizimu inafanya kazi, na kuna wenye utabibu wa kuweza kujua mti huu kaelekezwa na babu akaenda kuuchimba na utumia kwa matumizi hayo. Kwa maana hiyo, shughuli zetu, taratibu zetu tunazozifanya tuko kisheria, kiserikali, tunafata taratibu zote zile za kiserikali tulizokuwa tumeagizwa. Kwa hiyo kuwaiteni kwetu, mwaka jana tulifanya shughuli ya ufunguaji wa mzimu, lakini mzimu ule ulikofunguliwa, kusudio kubwa ilikuwa ni kutangaza utabibu wa tiba asili ya Mtanzania. Baada ya kufungua mzimu ule kwa mwaka jana, maana yake mwaka huu itakuwa tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuazimisha mwaka mmoja wa utabibu au kutimiza mwaka mmoja wa mzimu wetu. La pili, sisi tunafanya kazi kisheria na serikali, na tunasema kwa wale wajumbe au viongozi wangu waliokuwa katika mikoa 16, kwanza tunawaomba sana tushirikiane na vyombo vya serikali. Kwa mfano, kuna masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vile vile wao wakiwa kama watabibu, basi tunawaomba washirikiane na wale wenye viti, kwa sababu sisi tunafanya nao kazi wenye viti na tunaheshimiana nao na wanazidi kutuvuta zaidi tukiwa karibu na serikali. Kwa hiyo kwa hili tunatoa ujumbe au tutaufikisha ujumbe huu kwa wale viongozi wote waliokuwa katika ile mikoa 16 tuliokuwa sisi tumeitangaza taasisi hiyo na inatambulika, ili liwafikie kwao kama ujumbe tunautoa. Na la tatu, kuhusiana na taratibu za kimatibabu ya tiba zetu na mzimu wetu, maana yake tuliomba sana kuwakaribisha madokta wa kutoka pande zote waliopo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, waje tushirikiane kwa kufundishana na kuelekezana yanayostahili kutibu kiutaratibu na taratibu za kisheria zinazoendana na mazingira ya nchi yetu. Kwa hiyo niseme kwa haya machache mimi niwakilishe hivyo, na madhari ni katibu wa taasisi hii, basi mengine niwafikishie viongozi wangu wengine, inawezekana na wao wakawa na mawili matatu ya kuzungumza katika kuchangia hayo. Lakini vile vile nikiwa kama katibu wa taifa wa taasisi hii, basi nina mwenyekiti wangu taifa UMAWATI, na yeye azungumze yale machache, alafu atamkaribisha huyu Bwana Riziki akiwa kama mtabibu au kiongozi mkuu wa kuhusiana na taratibu za huo mzimu. Kwa hayo anayotaka kuyazungumza, basi niseme tutayasikia wote kwa pamoja. Karibu mwenyekiti.
Mimi ndo mwenyekiti wa taasisi ya UMAWATI ya utafiti wa tiba asili na magonjwa sugu kwa tiba asili ya Tanzania. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Hapa tumeitana kuja kukupeni taarifa tu kutokana tuna jambo kubwa tunataka kulifanya katika mji wetu huu, katika nchi yetu ya Tanzania. Jambo hilo ambalo limefikisha mwaka mmoja kama alivyozungumza katibu.
Na mengi zaidi katika hili sitoweza kuzungumza mengi, sababu yote katibu kashazungumza. Mimi nia yangu ni moja tu, natoa pongezi kwa Bwana Mkali Malela kwa hiki alichokifanya au anachotaka kukifanya kwa tarehe hiyo 5 katika uzinduzi huo kwa mara ya pili. Nasema sina mengi ya kuzungumza katika hayo. Asanteni.
Naam, ndugu wanahabari, habarini za mida hii. Kwanza nipende kabla sijaelekea kwenda kwenye utambulisho niwaombe radhi. Ametoka katibu ameomba radhi hapa kulingana na muda wetu tuliokuwa tumeukusudia kukutana. Umekuwa ni muda ambao kidogo kutokana na changamoto za usafiri hapa Dar es Salaam, lakini na nyinyi hata pia nafahamu kwa sababu mnaishi Dar es Salaam mnafahamu changamoto za vyombo vyetu vya usafiri. Kwa hiyo tuombeane radhi tu katika hilo, lakini kikubwa tumefika na jambo letu linakwenda kufanyika. Ndugu wanahabari, karibuni sana kwenye mkutano huu wa vyombo vya habari. Kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni mkurugenzi wa Mkali Malela Herbalist Clinic, kampuni inayojihusisha na shughuli za tiba asili Tanzania na nchini Kenya kwa ujumla. Lakini pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Chama cha Tiba Asili na Utafiti wa Mitishamba Afrika Mashariki, UMAWATI, kupitia chama changu cha UMAWATI. Nikiambatana na viongozi wenzangu, tunapenda kuwaalika katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika. Maadhimisho haya yatafanyika katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kata ya Kibindu, katika kijiji cha Kwamsanja. Maadhimisho haya yana umuhimu wa kipekee sana, ndugu wanahabari, naomba mlitambue hilo. Dhamira kuu ya maadhimisho haya ni kuwaunganisha waganga wa tiba asili Afrika Mashariki nzima. Lakini pia maadhimisho haya yataambatana na vitu vitatu muhimu. Jambo la kwanza itakuwa ni uapisho wa viongozi wa chama cha tiba asili na utafiti wa mitishamba UMAWATI. Tukio hili litahusisha uapisho wa viongozi wa UMAWATI kama nilivyotangulia kusema, ambao watapewa mamlaka rasmi ya kuongoza chama hiki kwa kanuni zote na utaratibu wote. Jambo la pili, utoaji wa elimu namna ya uchimbaji dawa za tiba asili na uandaaji. Tukio hili litafanyika kwa baadhi ya walimu ambao tayari tumewaandaa kwa ajili ya zoezi zima la uandaaji, kutoa elimu ya uandaaji wa dawa pamoja na uchimbaji. Namba tatu, zoezi la utoaji tiba bure kuanzia tarehe 5 Septemba 2024 hadi tarehe 7 Septemba 2024 kutakuwa na zoezi la matibabu kwa wagonjwa bure. Waganga wote watakaoshiriki katika upande wa maadhimisho hayo watatoa huduma za matibabu bure. Tunatoa mwaliko kwa Watanzania wote na wadau mbalimbali kuhudhuria zoezi hili maalum ili kutambua, kuthamini thamani ya miti shamba, thamani ya tiba yetu za asili barani Afrika, ili kupelekea kukuza huduma hii kwa uyakinifu zaidi. Maadhimisho haya yataanza tarehe 5 Septemba 2024. Kwa wale ambao watahitaji usafiri wa kuweza kufika eneo la tukio, utaratibu umewekwa makao makuu ofisini kwetu Kunduchi, Mtongani, ambapo ndo ofisi kuu ilipo. Kuanzia tarehe 4 Septemba 2024 kundi la kwanza litaondoka pale kuelekea katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kata ya Kibindu, katika kijiji cha Kwamsanja. Kwa hiyo kundi la kwanza litaondoka tarehe 4, lakini kundi la pili litaondoka tarehe 5 majira ya saa 2 asubuhi kuelekea katika mkoa wa Pwani, mahali ambapo zoezi letu la maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika linapofanyikia. Pia zoezi letu litaambatana na burudani mbalimbali za ngoma za asili. Tutakuwa na vikundi vya ngoma ambavyo vitakuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kutumbuiza, kuweza kusherehesha jambo letu liweze kuisha vizuri, na Watanzania pamoja na Wanaafrika kwa ujumla waweze kufurahia thamani yao ya Uafrika katika umoja tulioukusudia. Mwisho kabisa, tukio hili litaambatana na utoaji wa kafara kwa mizimu, ambapo naomba nitoe ufafanuzi mzuri hapa. Nimezungumzia habari ya Mzimu wa Afrika. Ni tawi ambalo linadili na mambo ya tiba na matambiko kwa kabila zote zilizopo Afrika Mashariki, si Tanzania peke yake. Ni sehemu maalum ya kufanyia matambiko ya makabila mbalimbali barani Afrika. Waganga mbalimbali wa Afrika Mashariki kitovu chao ni pale. Kwa hiyo naomba niweke sawa hapo. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi pia la urishaji wa kafara kwa mizimu siku ikitimia. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote wanaofuatilia mafundisho yangu Dr. Riziki Mkali Malela kokote kule waliko ulimwenguni kwa michango yao ambayo imewezesha kuwepo kwa makao makuu ya Mzimu wa Afrika nchini Tanzania. Baada ya hayo, ndugu waandishi wa habari, nitaomba sasa kukaribisha maswali kwenu kwa waandishi wa habari, lakini kila mwanahabari ningependa akawa na maswali angalau matatu tu yenye nguvu na tija. Jibia maswali yako mawili ya msingi ambayo umeuliza. Swali la kwanza umeuliza kwamba kumekuwa na wimbi la upotevu wa watoto mitaani. Ni ukweli usiopingika, lakini ukaelekeza kwamba kuna imani ambayo ipo inayosambaa kwamba upotevu wa watoto inatokana na pia katika upande wa imani ya upande wa pili wa ushirikina. Mimi nafikiri jambo linapokuwa linatokea lolote linapokuwa limetokea, kwa kweli sisi kama UMAWATI mara nyingi huwa tunakuwa mstari wa mbele katika kukemea hilo. Na ikumbukwe kwamba hapa nchini Tanzania kuna vyama vingi vya tiba asili, lakini tukizungumzia UMAWATI ambao ndio chama chetu sisi, nafasi hiyo kwanza hakuna. Na hata pindi tunapokuwa tunasikia kwamba kuna changamoto labda za albino sehemu fulani, labda amekamatwa, amechunwa ngozi, amekatwa kiungo, mara nyingi huwa tunakuwa sehemu ya kuweza kuwataka radhi wanachama wote walioko ndani ya chama chetu. Lakini pia sisi tunaishi na katiba. Tuna katiba ya chama chetu, lakini pia tuna bodi ya maadili pia. Pindi tunapoona mwanachama wetu kakengeuka katika hilo, mara nyingi huwa tunamuita na kuweza kumuonya kwa mara ya kwanza. Endapo tukaona kwamba hajaelekea, tumemuonya karibu mara mbili mara tatu na hajaelekea, hatua za kisheria za chama huwa zinafuata katika hilo. Kwa hiyo tuko kipaumbele katika kuweza kukemea vitu kama hivyo. Lakini jambo linapokuwa linatokea, ikumbukwe kwamba jamii ya Watanzania tuko wengi sana, kila mmoja na mtazamo wake. Mapotevu haya mara nyingi inakuwa ni katika imani za kishirikina kama wanavyosema, lakini pia katika imani zingine ambazo siwezi kuzizungumzia. Ukaja ukauliza swali la pili kwamba
Takwimu zinaonyesha kwamba kwa mwaka 2023/24 asilimia ya magonjwa yasiyoambukiza yameongezeka kwa asilimia 14.4, na sababu zinazopelekea hivyo ni ulaji usiofaa na vinywaji mfano pombe. Nyinyi mnashirikiana vipi na serikali katika kutoa elimu Ya Watanzania kurudi katika asili yao sasa ya ulaji wa vyakula na
Mimi nafikiri kama UMAWATI tayari tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunakabiliana namna gani na serikali kuweza kuwasaidia Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla kuwatoa katika kipengele hiki cha magonjwa sugu ambayo tayari sasa hivi yameitawala dunia, tunaweza kusema sio Tanzania peke yake, yameitawala dunia nzima. Kwa kama UMAWATI tumejipanga sawasawa kuhakikisha kwamba tunaelekeza nguvu zetu za dhati katika kuhakikisha tunaungana wa Afrika, I mean tunaungana waganga wa tiba asili wa Afrika Mashariki katika kuweza kubaini kinachopelekea changamoto za ongezeko za magonjwa Afrika Mashariki. Hilo tumekuwa kipaumbele sana, na ndio maana tumetengeneza huu mfumo wa kuungana waganga wa Afrika Mashariki nzima. Lengo na madhumuni ni kuweza kupeana ndoano, kwa sababu sisi waganga tunapokutana hatupeani samaki, tunapeana ndoano. Katika kupeana ndoano huko kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kusaidia Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla kuweza kuwatoa katika sehemu ambayo tayari wapo. Na ndio maana huwa nazungumza kila siku hata kwenye vipindi vyangu. Nasema kwamba madaktari wenzangu kokote waliko, tusijikite sana katika kutangaza huduma zetu. Badala yake natakiwa tujikite katika kutoa elimu kwa Watanzania na elimu kwa Wanaafrika kwa ujumla. Kwa sababu tukijikita kwenye kutoa matangazo ya huduma au ndo biashara zenyewe wanavyosema, kwa sababu mimi hizi tiba za asili tunazozifanya sizichukulii kama biashara, nazichukulia kama huduma zingine. Kwa mara nyingi huwa nawaasa sana, hebu tujikite katika upande wa kuweza kutoa elimu kwanza, kwa sababu Watanzania walio wengi wanaposikia kitu mganga, neno mganga, mawazo yake ya haraka haraka yanampeleka kwenye ushirikina. Kwa hiyo natakiwa tuwatoe huko, wajue mganga ni mtu gani, uganga ni nini, kuna uchawi wa aina ngapi, wafahamu vitu kama hivyo. Kwa sababu tukizungumzia swala la uchawi kwa ujumla, hata wenzetu huko Ulaya bado wana teknolojia za kichawi hivyo hivyo. Sasa tunachokiangalia ni uchawi wa aina gani? Leo ukipana ungo utaitwa mchawi, ukipana ndege sayansi ile pale. Kwa hiyo lazima tutoe elimu watu wafahamu. Kwa swali lako nafikiri nimelijibia. Siku hiyo itakuwa ni huduma za matibabu katika nyanja mbalimbali za maradhi pamoja na shughuli zingine, taratibu zingine, mfano hata mazindiko ya shamba dhidi ya uadui wa kiroho. Tukubali, kwa sababu vitabu vya dini vinakiri uadui wa kiroho upo. Kwa hiyo huduma zitakazokuwa zinatolewa ni pamoja na maradhi pamoja na huduma zingine hizo za benchi la ufundi. Nafikiri atakayefika ataweza kupata majibu ya swali lako moja kwa moja. Naam.
Na labda dokta, unaweza ukaweka sawa, kuna mtu ambaye anaweza kawa na shida na uhitaji wa fedha, matatizo ya mapenzi.
Kakusaidia kuna nini kudadavua. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Katika Afrika au Tanzania hakuna mtu ambaye hafahamu kwa mganga wa tiba asili panafanyika vitu gani. Hakuna. Na ndio maana rai yangu kwa madaktari wenzangu, hebu tujikite katika upande wa utoaji elimu, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba kwa daktari wa tiba asili ni mambo gani yanafanyika. Lakini ukiingia leo wapi Facebook huko, ukiingia YouTube, unaenda kukuta mtu sijui kumrudisha mpenzi, sijui kufuta sijui kesi, sijui na nini. Yote hayo Watanzania wanajua ni vitu ambavyo viko huko, huviwezi kuvipata hospitalini. Umenielewa? Kwa pindi ambapo mtu anapokuwa amefika, si vizuri kuviweka public. Ila mtu akifika anafafanuliwa, anapewa utaratibu, anashiba mwenyewe.
Tumeelewa, kumbe vyote vitakuwepo.
Of course vyote vitakuwepo. Karibu mwingine. Asante kwa swali zuri. Kwanza napenda niwakumbushe ndugu wanahabari, hakuna mganga yoyote Afrika Mashariki na duniani huko mwenye uwezo wa kukupa utajiri wewe. Mwenye uwezo wa kukupa utajiri ni Mwenyezi Mungu pekee. Hilo naomba mlifahamu. Isipokuwa mganga wa tiba asili kapewa mamlaka na Mwenyezi Mungu ya kuweza kukupa dira na muongozo wewe wa kufika kwenye mafanikio yako. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri. Hakuna mganga wa kuweza kukupa utajiri. Utajiri unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mganga kapewa mamlaka na kibali na Mwenyezi Mungu cha kuweza kukupa dira. Pita njia hii utayapata mafanikio yako. Lakini asije akakwambia tu kwamba mimi nina uwezo wa kukupa kesho utaamka milionea, sijui nini. Hapana. Sisi tumepewa mamlaka hayo kwamba ukiosha nyota yako kwa mifumo hii, ukiondosha nuksi zako kwa mifumo hii, ukipandisha nyota yako kwa mifumo hii, utaenda ukafungukiwe. Hizi tunazozifanya ni tiba za kiimani. Lazima mfahamu hilo. Unapokwenda kwa mganga wa tiba asili, nenda na imani yako, kama ambavyo unavyokwenda kanisani, kama unavyokwenda msikitini pia. Usipoenda na imani kanisani na msikitini, unapoteza wakati. Jenga imani yako mapema kwa kujua kwamba nakwenda kuonana na Dr. Riziki au na Dr. Babu Jinga hapa kwa lengo fulani. Tengeneza imani kwanza, shiba imani kwamba lazima nitakwenda kufanikiwa. Kwa sababu mganga anapotoa huduma kwa mgonjwa au muhitaji, kwanza cha kwanza anaomba Mwenyezi Mungu aliyempa karama hiyo. Anamuomba Mwenyezi Mungu aliyempa karama hiyo akuponeshe wewe. Baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu kibali, ndipo anapohangaika sasa na kuanza na wewe kuhangaika kupata tiba. Matokeo yake Mwenyezi Mungu anafungua, inakuwa. Si mmenielewa katika hilo
Katika utaalamu huo dokta, ambao wewe una uzoefu nao,
swali?
mafanikio ya mtu kupitia labda wanyama
Kupitia wanyama.
kama hivyo nyoka, mtu mwingine anakwambia kuna bundi, unaweza ukamtumia ukapata.
Hakuna kitu kama hicho. Hizo ni sanaa, na nataka niweke wazi hili. Tasnia hii ya tiba asili sasa hivi imekuwa na wimbi kubwa sana la matapeli, na tunasema matapeli, tutumie lugha hiyo. Na hao matapeli ukiingia mtandaoni wapo kwa ajili ya kutangaza biashara, sio huduma. Ukiona anakutangazia biashara, elewa yule pale ni sehemu ya tapeli kama matapeli wengine. Daktari wa tiba asili kajikita katika upande wa kutoa elimu. Watu wanatakiwa wafahamu chimbuko la tiba asili ni nini. Vyote teknolojia zote tunazoziona hapa ulimwenguni sasa hivi asili yake ni Afrika. Lazima tulitambue hilo. Sasa ili Watanzania watambue na Wanaafrika, lazima elimu itolewe kwenye hilo. Kwa hiyo asije kudanganya, sio anakumilikisha si nyoka, sijui anakupa bundi, sijui na nini na nini, ukakubali. Mganga kapewa mamlaka ya kukupa wewe njia, I mean ya kukuonesha wewe njia ya kufikia mafanikio yako, sio yeye akupe utajiri. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hilo nalisema mchana kweupe, na kwa bahati nzuri tutaungana tarehe 5 hiyo, tutakuwa na waganga wa kutoka karibu mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki, ikiwemo Nigeria, Kenya, huko Burundi, wapi, tutakuwepo pale. Kwa hiyo pia tutakuwa na nafasi nzuri ya nyinyi kuuliza maswali yenu kwa waganga ambao tutakao kuwepo pale na mtajibiwa. Lakini pia kutakuwa na baadhi ya vitu ambavyo kidogo kuidhihirishia dunia kwamba tayari kumbe tiba asili kwa kweli, kumbe teknolojia zote Afrika duniani zimetokea Afrika. Umenielewa? Tulikuwa tumezoea kipindi cha nyuma huko kina Mwana Marundi. Akisonta tu mti wowote mbichi, akisema unyoshe kidole, mti unakauka. Teknolojia hizo zipo, tulizificha kwa sababu tuliaminishwa kwamba tiba asili ni uchawi, na sisi tukakubali, tukaamua kuzificha teknolojia zetu. Sasa ni wakati wa kuziacha wazi, dunia ifahamu kwamba tiba asili au Afrika ndo kitovu chenyewe cha teknolojia zote duniani. Mmenielewa vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe tu, ukikosa siku ya tarehe 5 umekosa mengi sana. Ukikosa tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 umekosa vitu vingi sana. Bahati nzuri usafiri wa bure upo makao makuu Kunduchi. Kwa hiyo kama una muda unakaribishwa. Tarehe 4 majira ya saa 2 asubuhi gari la kwanza litapeleka, litarudi, litachukua tena majira ya saa 8 kupeleka tena, na gari la mwisho itakuwa ni siku ya tarehe 5 asubuhi. Kwa hiyo mwenye nafasi yake anakaribishwa. Karibuni katika maswali, tunaendelea. Watoto ambao wako kwenye milki za wazazi, anaruhusiwa kuja na mzazi wake, asije tu yeye kama yeye, kwa sababu pale tutakutana waganga wa tiba asili ni wengi. Kwa hiyo lazima mtoto ajieleze kwamba tatizo lake ni nini, anasumbuliwa na maradhi gani. Kwa hiyo akiwepo mzazi inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kutoa maelezo ya kutosha.
Unaweza ukampiga mtoto wa watu nyungu, matokeo yake unakuja kufunua shuka unakuta marehemu. Hiyo inakuwa ni shida nyingine. Kwa hiyo lazima pawe na mwongozo wa wazazi. Naam.
Nadhani tumemaliza, Daktari.
Jambo la kumalizia ni wakumbushe Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla kurudi kwenye asili yetu. Asili yetu ya Kiafrika si uchawi, ndugu zangu. Na hata kama ni uchawi, ni uchawi wenye faida. Tukumbuke katika upande wa mafundisho ambayo huwa mara nyingi nazungumza, katika kitu uchawi, kuna uchawi wa faida na uchawi wa hasara. Tukizungumzia uchawi wa faida na uchawi wa hasara, kwanza uchawi wa hasara ni ule wa kumuonea mtu, kumtia maradhi, kumtupia jini akahangaike nalo, aidha la kumzibia riziki zake au la kumtengenezea maradhi. Huo ni uchawi wa hasara. Lakini uchawi wa faida, unapokuja wewe Grobo au Ananias wewe au Mbengo, umekuja kwa Dr. Riziki au kwa Dr. Babujinga hapa, unataka kumrudisha mke wako, kakutoroka miaka miwili na unampenda, kakurudishia, huo ni uchawi wa hasara? Eh? Ni uchawi mzuri. Umekuja kwa Babujinga hapa kakupa dawa, umeenda kutega shambani mwako, mwizi umekuta kasinzia kwenye shamba na mzigo wake kichwani, huo ni uchawi wa hasara. Kwa tujue katika upande wa uchawi kuna uchawi mzuri na uchawi mbaya. Tuelekeze elimu kwa Watanzania na Wanaafrika watambue hayo. Hiyo ndio rai yangu. Lakini la kumalizia tu niwakumbushe maadhimisho ya mwaka mmoja wa mzimu wa Afrika ni tarehe 5 mwezi wa 9, tarehe 6 pia mwezi wa 9 na tarehe 7 tunamaliza. Eneo husika ni katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kata ya Kibindu, kijiji cha Kwamsanja. Mzimu huo umezungukwa na vijiji vinne pale. Kwa hiyo ni kitovu cha waganga wa tiba asili Afrika Mashariki. Na shughuli zinazofanyika pale, hata kama mbali na haya maadhimisho ambayo tunayakusudia sisi, shughuli zinazofanyika pale hata kama ni siku zingine ni tiba na matambiko. Ndio shughuli ambazo zinazofanyika pale. Kwa hiyo ukikuta mganga labda wa Kenya huko kamtibu mgonjwa wake, changamoto zake hazijaisha, labda pengine katika mfumo wa maradhi, njia pekee ni kwenda kuomba nguvu ya ziada kwa mizimu yake. Anapelekwa pale kwenda kuongea na mizimu yake juu ya kile kilichopandikizwa ndani ya mwili. Kwa hiyo hali halisi iko namna hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania wote na Wanaafrika kwa ujumla kuweza kuhudhuria siku hiyo muhimu ambapo itatuunganisha waganga wote wa Afrika Mashariki kwa umoja wetu, kwa nguvu yetu. Mkituunga mkono wa Tanzania na Wanaafrika katika upande wa maadhimisho haya, kuna uhakika, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kurudisha nguvu ya asili kama ilivyokuwa zamani kwa wazee wetu. Tumekuwa na wimbi kubwa sasa hivi la upungufu wa nguvu za kiume. Nafikiri hata hao waganga wenyewe tunaozungumzia hao feki ndio imekuwa kimbilio. Akianza kujielezea huko Facebook huko sijui wapi, lazima agusie na nguvu za kiume. Limekuwa ni wimbi la kidunia sasa hivi. Lakini nataka niwahakikishie kwamba hakuna dawa yoyote ya huko kwa wenzetu huko ng'ambo ambayo inaweza kukusaidia wewe kupona dawa za nguvu za kiume, isipokuwa ni dawa za asili. Dawa zetu za asili za Kiafrika ndio mkombozi wa kila kitu. Kwa naamini kwa kuwa serikali yetu sikivu na tayari tumeshaingia kwenye mfumo wa East Africa Community, tukiungana pamoja na serikali zetu tuko tayari kufanya kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa ni chenye faida na tija katika upande wa taifa letu na Afrika kwa ujumla. Nina imani kubwa kiongozi wetu, mama yetu mpendwa, ni msikivu katika hili. Atatuunganisha waganga wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba tunaifikisha Tanzania mahali fulani. Kwa hiyo nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi kuweza kutufikia leo. Sina mengi sana ya kuweza kuzungumza, ila kwa ambao watakaoweza kubahatika kufika Mzimuni siku ya tarehe 5 tutazungumza mengi zaidi, lakini pia maswali yenu mengi yatakuwepo. Naamini sasa hivi hamna maswali, ila maswali yatakuja kuzalikana siku mmefika eneo la tukio, Unaanza kuuliza hiki ni kitu gani? Na huyu ni kiumbe gani? Huyu ni maswali hapo ndio yatakuwepo. Kwa sasa najua ni ngumu. Nafikiri mmenielewa ndugu wanahabari. Asanteni sana.